Popote anaponisikia jamani, asiogope kuja jamani, asiniogope, mimi ni mamake, aje. Hata kijana kama ataogopa kuja naye, amweke hata kwenye gari, amweke tu kwenye gari, amlete, amshushie hata mianzini wapi, Epi aje. Epi mwanangu, usiniogope, mimi ni mamako, nimekuzaa. Njoo mimi nitakupokea mwanangu, njoo, usiniogope, nimekusamee mwanangu, njoo mahali popote uliko, njoo mwanangu, nimekusamee. Sio kosa lako mwanangu, wewe njoo uendelee na masomo, usikatishe ndoto zako mwanangu, njoo mwanangu, nakupenda, njoo. Njoo.
Ona mpaka na sasa hivi sijui aliko wala yuko wapi. Sijui jamani. Sheria ufuate mkondo wake jamani. Mtoto wangu amepotea ni Jumapili kama ya jana. Alipotea Jumapili kama ya jana. Kwa hiyo hii ni wiki ya hii inaanza ni wiki ya pili tangia mtoto wangu amepotea. Sijui aliko, sijui amefanyiwa nini, sijui ni mzima, sijui sio mzima jamani. Naomba serikali inisaidie. Yeye kwao ni Kidinga, ambao yuko kwa wazungu kwa juu, ambao yuko mamake mdogo anakaa hapa. Aliojiwa akasema yeye hahusiki, alimwajiri kama mfanyakazi. Alivyohojiwa akasema ni kama mfanyakazi. Kama akaulizwa kama ni mfanyakazi wako, utamchukuaje mfanyakazi wako usiyemjua kwao ni wapi au ametoka wapi? Ambao huyo mama na huyo kaka ni mtu na dada yake, yani ni mtoto wa dada yake ndo amemsaidia, ambao nasikia hili ni uhalifu wa pili akifanya hilo tukio. Ushahidi uko kwa sababu inasemekana alishakutwa sio mara moja, sio mara mbili, ni zaidi ya mara 10 akiwa na huyo binti. Yaani binti wangu huyu alimkuta, kumbe alishamuonya huyu binti wangu, alishamuonya huyu kaka, akamwambia nakuomba unasimama na mdogo wangu kuhusu nini bombani na unamwambia nini mdogo wangu? Naomba ukirudia kumwambia chochote mdogo wangu utamwambia mama yangu. Sasa ndo maana huyu akachukua jukumu la kumkamata yule shati, na balozi akamfata huyu akamwambia ni kweli hata mimi nimeona. Akamwambia balozi, jamani twendeni nikawaoneshe mtoto alipo, huyo huyo kijana, twendeni nikaoneshe binti alipo. Kufika pale kwenye tukio, kumbe amempiga balozi chenga, hajampeleka kwenye tukio linapostahili, akampeleka kwenye nyumba nyingine ambayo mahindi ilikuweko. Kumfikisha pale akamwacha balozi njia panda. Balozi akaingia katikati ya mahindi saa 7 za usiku akitafuta mtoto, hajamuona. Balozi akati analalamika, ndo akamwambia mbona simuoni mtoto? Sasa huyu akapaniki akamwambia kama mdogo wangu, na nimesikia sauti ya mdogo wangu na unasema eti yuko kwenye mahindi na kwenye mahindi hayuko, ngoja nipigie simu wapi polisi. Akampiga dada yake mkono, akampiga huyu mkono, sasa ndo akakimbia. Kukimbia ndo huyu akampokonya nini sweta na hiyo maeboebo. Ndo mpaka leo simuoni mtoto wala kijana haonekani bombani wala kwenye kusukuma chapati haonekani. Naitwa Kevi, ana miaka 24. Nawaambia tu jamani, wanisaidie, jeshi la polisi wanisaidie jamani, mali popote wewe kijana aliko jamani, wanisaidie jamani, maana nimepoteza mtoto wangu, malengo yake yamepotea, elimu imepotea, ndoto zake za maisha zimepotea jamani, zimepotea. Naumia, naumia jamani, serikali nisaidie mimi, naumia, naumia sana jamani, naumia mimi.
Labda mama, pole. Labda
Silali.
Labda mtoto alishawahi kuambia labda nataka kuondoka nyumbani?
Hajawahi niambia, hajawahi wala kunitamkia chochote kibaya, hajawahi niambia. Amechukua ndoo akaenda bombani saa 1. Dadake akamwambia, kwani unaenda kuchukua maji saa hii? Chukua maji ya ndani usiuzie shati. Akamwambia hapana, ni mbishi, namjua ni mbishi huyu, sio mwongeaji, dadake sio mwongeaji. Akamwambia kama ni hapo, akachukua maji akaenda akaacha ndoo bombani, washahidi wapo, akaacha ndoo bombani, ndio hivyo yeah. Na ushahidi uko kwa balozi, na balozi mwenyewe aliongea kila kitu.
Kevin ndo aliyemtorosha mtoto wangu jamani. Naombeni serikali mnisaidie. Ye Kevin ndo aliyemtorosha mtoto wangu na anajua mahali aliko mtoto wangu jamani. Ndio nasikia hilo ni tukio la pili. Ashafanya tena tukio la kubaka. Na anasema ni mwanamgambo na hilo ni tukio la pili. Alishafanya akakamatwa akawekwa kituoni na akatolewa. Kwa hiyo ni majaribu pia anashafanya. Kwa hiyo nasemekana hata kwao hawamtaki. Ndo akaja kukaa hapo kwa mamake mdogo ambapo ni hapa barabarani. Nyumbani kwao tumefuatilia tukaambiwa hayuko, ana muda mrefu hajafika nyumbani. Lakini aliyekuwa amempokea ni mamake mdogo ambao ndio huyo aliyekuwa anamfanyia kazi ya hoteli.
Labda mtoto wako hajaacha ujumbe wowote au hajakuachia chochote?
Hapana, ameondoka na ndoto akaacha bombani. Hakuna, so ana nia hiyo. Ana tabia yote nyingine. Hata kama amekosea, yuko tayari aende kwa mamake mdogo hapo juu au kwa mamake mkubwa hapo juu au kwa majirani arudi. Atasema jamani mama, kama nimekosea niombe. Atakuja hata na mama mwingine amwombe msamaha. Lakini imenisikitisha sana. Sio kawaida ya Epi, sio kawaida ya huyu binti wangu kabisa. Inanisikitisha, sio kawaida yake. Sijui ni mzima, sijui sio mzima. Nataka tu jamani, bibi. Nataka kuhangaika kila mahali, kila hali jamani.